Na tayari tu ameshatuombea na wewe pia umejiombea na kuombea neno la siku ya leo. Sasa bila kuchelewa, fundisho letu la jioni ya leo linazungumza kuhusu halali isiyofaa na isiyojenga. Ndiyo kichwa cha mafundisho ya jioni ya leo, halali isiyofaa na isiyojenga. Sasa kama unaandika, maana ni mafundisho, na kwa mafundisho ni vizuri pia kuandika. Unaandika kichwa cha mafundisho ni halali isiyofaa na isiyojenga. Bwana asifiwe. Tutasoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 na mstari wa 23. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 na mstari wa 23. Tunasoma kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja asema amen. Tunasoma kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Vitu vyote ni halali, bali si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vyote vijengavyo. Amen. Hapa Paulo wakati naandikia Wakorinto aliwaambia mambo mengi zaidi sana. Hii barua ya kwanza aliwaambia mambo mengi ya kuwaonya kwa ajili ya tabia zao za kipagani, licha walikuwa walishamwamini Yesu, lakini walikuwa na tabia za kipagani. Sasa kwenye barua ya kwanza aliandika mambo mengi ya kuwaonya, na wakati mwingine kulikuwa kama mambo ya kuwakemea. Bwana tusaidie sana. Sasa alipofika kwenye hii vasi akaonyesha kwamba vitu vyote ni halali, bali si vyote vifaavyo. Ijapo ni halali, lakini si vyote vifaavyo. Na pia akaendeleza kusema kwamba vitu vyote ni halali, bali si vyote vijengavyo. Na neno halali inamaanisha ni kitu ambacho ni kinyume cha haramu. Yaani kitu ambacho ni halali ina maana kwamba si haramu. Bwana tusaidie sana. Na kitu chochote ambacho ni haramu, yani hiyo ni si halali. Kwa kitu ambacho ni halali ina maana kwamba kinakubaliwa na jamii, kinakubaliwa, hata ukikifanya haitaonekana kama wewe ni katili. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo vinaweza kuwa ni halali katika jamii, lakini unakuta kwa Kristo si halali. Bwana tusaidie sana. Sasa hapa Paulo anaposema kwamba vitu vyote ni halali, Mungu akujalie kulielewa, usilielewe vibaya. Maana kuna vitu vinaweza kuwa ni halali katika jamii, lakini si halali kwa wewe Mkristo, au si halali kwa maisha ya wacha Mungu. Sasa hapa anasema vitu vyote ni halali, bali si vyote vifaavyo. Nakumbuka fundisho letu tunasema, kichwa cha fundisho letu tunasema halali isiyofaa na isiyojenga. Kumbe kuna vitu ambavyo ni halali lakini havifai na tena havijengi. Bwana tusaidie sana. Yaani ni kitu ambacho kinakubaliwa katika jamii, jamii nakikubali, si haramu, ni halali, lakini ukichunguza unakuta haijengi na tena haifai. Haifai na haijengi. Na mimi naamini kwamba kitu chochote ambacho hakifai pia hakiwezi kujenga. Siamini kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kuwa hakifai lakini kikajenga. Bwana tusaidie sana. Kitu chochote ambacho hakifai pia hakitajenga. Na kwa kiasi kikubwa mahali hapa au kwa kiasi chote mahali hapa Paulo alikuwa anazungumza habari za kufaa kwa maisha ya kiroho na kujenga maisha ya kiroho. Bwana tusaidie sana. Maana tunaona kwamba kwa hata wakati Paulo alipokuwa alikiandikia tu hili kanisa tu la Wakorinto, ile sura ya 14 mstari wake wa 26 ile B, maana ule mstari wa 26 kwenye sura ya 14 kwa Wakorinto wa kwanza ina A na ina B. Sasa tuangalie mahali hapo. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 14 na mstari wake wa 26 ile B.
B nasema mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Lakini tukisoma yote kuanzia ku A inasema, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Alafu hapa kuna kuwa alama ya kupumzia, ya kuonyesha kwamba sentensi imeisha. Alafu kuko ile full stop. Alafu anasema mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Sasa hiyo ni B. Bwana asifiwe. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna vitu vingine ambavyo ni halali lakini havifai na tena havijengi. Sasa kama havijengi lakini ni vitu halali, wakati mwingine ni lazima kuwa makini. Ni halali lakini ambao havijengi. Na Paulo anasema vitu vyote vitendeke kwa kusudi la kujenga. Kumbe kitu chochote ambacho hakijengi hata kama ni halali hakina maana. Bwana tusaidie sana. Sasa sisi tunapojaribu kutafakari, maana sisi tuko wa Kristo na ni siku ya mafundisho leo. Tunapojaribu kutafakari ni vitu gani ambavyo najua viko halali lakini ukitazama ukichunguza unaona havijengi, ni gani? Sasa tupeane nafasi. Vitu ambavyo unaona kweli ni halali lakini havifai na tena havijengi. Na Biblia inasema mambo yote yatendeke kwa kusudi la kujenga. Sasa kuna vitu ambavyo ni halali lakini havijengi. Wewe upande wako unaona ni mambo gani ambayo ni halali lakini hayajengi? Karibu kwa kuchangia. Ndio tunazidi kushukuru kwa fundisho, maana kweli wakati kila mtu alikuwa anachangia ni mambo mengi, sio hayo tu ambayo tumechangia ambayo ni halali lakini hayajengi. Ni mambo mengi katika jamii ambayo ni halali lakini hayajengi. Na sasa kama kitu hakijengi, kinyume chake ina maana kwamba kinabomoa. Maana kwa kunaambia kwamba kitu hakijengi na hakibomoi, inawezekana. Hakijengi na hakiharibu. Yaani ikiwa hakijengi na maana hakina maana. Sasa kitu hauwezi kuniambia kwamba hiki kitu hakijengi lakini pia hakiharibu. Hapana. Kitu kama hakijengi, kinyume chake ina maana kinabomoa au kinaharibu. Tutumie neno kuharibu au kubomoa, iko sawa. Bwana tusaidie sana. Kwa vitu vyote ambavyo havijengi, hata kama viko halali, kama tu havijengi, ujue tu vinaharibu na vinabomoa. Bwana tusaidie sana. Sasa tunaona kwamba Paulo alipokuwa akizungumza mahali hapa, kwa kiasi kikubwa au kwa kiasi chote, kama tulivyozungumza, alilenga kuhusu maisha ya kiroho, ya kwamba kuna vitu ambavyo ni halali lakini visivyofaa, na tena kuna vitu ambavyo ni halali au vitu vyote ni halali bali si vyote vijengavyo. Hapa alikuwa anazungumza juu ya maisha ya kiroho, utu wa ndani, lakini pia hata kwenye maisha ya kimwili, hata kwenye maisha ya kimwili kuna vitu ambavyo ni halali lakini unakuta havijengi. Hata tu kuhusu mwili wako, kuna vitu ni halali kula, kuna vitu ni halali kunywa, lakini unakuta havijengi. Kwa kiasi kikubwa sisi mara nyingi watu wanakula vitu kwa sababu tunasikia ni vitamu bila kujali vinajenga nini mwili wake. Bwana tusaidie sana. Sasa hiyo ndio ni hatari sana. Unajua kanisani ni vizuri pia kufundishana kila kitu. Bwana asifiwe. Usikunywe tu kitu, usikule tu kitu sababu ni kitu wengine wanakula, bila kujali hiki kitu ninachokula kinajenga mwili kiasi gani. Maana kuna kujenga mwili na pia kuna kujenga utu wa ndani, yani mioyo yetu. Lakini pia vitu ambavyo havijengi mwili pia vinaharibu mwili. Bwana tusaidie sana. Na miili yetu msione kwamba ni kitu cha ovyo ovyo, lakini miili yetu pia nayo ina maana. Ina maana kabisa. Kwa ndio maana pia ni vizuri kutunza. Maana ile mule mshamba la Edeni, yale matunda ambayo yalikuwa mahali hapo, ya lengo kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya kujenga mwili. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni kwa ajili ya kujenga mwili. Kwa Mungu alipomuumba mwanadamu pia alimwekea vitu vya kujenga mwili wake na akamwekea pia vitu vya kujenga roho yake wala utu wake wa ndani. Sasa mtu anaweza kula vitu hata kama havijengi mwili, labda tu kwa sababu ya umaskini.
Maana kwa sababu ya umaskini mtu anaweza kula tu chochote ambacho anakiona, chochote tu ambacho amekipata bila kujali kinajenga wala hakijengi. Bwana tusaidie sana. Lakini kama uko na kanamna, usikule kule tu vitu kwa sababu unaona wengine wanavikula, lakini hakikisha hiki kitu ambacho nakula kinajenga mahali gani. Ndio maana wakati mwingine huwa tunawashauri watu kama ni vizuri, ikiwezekana wakati unakula kama ni kachakula kako, weka hata mboga. Bwana tusaidie sana. Weka mboga, weka kamchicha, weka kanini kusudi kajenge pia mwili wako. Yaani usikule kule tu vitu kwa sababu tunaona ni vitamu bila kujali kwamba vinajenga nini kwenye mwili wako. Usikunywe kunywe tu vitu kwa sababu ni vitamu tu. Kuna vimajuisi watu wanakunywa kunywa tu, kuna vitu watu wanakunywa kunywa tu, vimaende watu wanakunywa kunywa tu bila kujali hiki kitu kinajenga au hakijengi. Anakunywa tu sababu anasikia tu kana nukia vizuri, kako vizuri tu mkinywa, bila kujali kwamba kwenye mwili wako kina haribu kiasi gani. Kama majuisi watu wa poda, unakoroga hivi maji, ule majuisi unachukua unga, unakoroga maji, unakanunua kajuisi ka 10, unakoroga jagi nzima. Bwana tusaidie sana. Unamimina ndani ya mwili, unasikia tu kananukia vizuri. Wewe unadhani kweli kuna nanasi naweza kununua 10? Nanasi ya ukweli nunue 10? Bwana tusaidie sana. Nanasi yenyewe tunajua kama ni ngapi? Moja tu ni ngapi? 150. Sasa imagine wewe uchukue tu jagi yote ya kujaa juisi ya juisi ya nanasi, alafu umenunua 10 wala 5, unadhani unakunywa nanasi hapo kweli? Ni harufu tu ya nanasi, lakini si nanasi. Hata katika maisha ya mwili hakikisha ni vizuri kama itawezekana, maana kuna wakati mwingine haiwezekani kwa sababu ya uwezo, lakini kama inawezekana usikule kule tu vitu bila kujali vinajenga au havijengi. Bwana asifiwe. Acha tutoke kwenye mwili turudi kwenye maisha ya kiroho. Bwana asifiwe. Kikweli vitu ambavyo havijengi, tunarudia mara tena, vitu ambavyo havijengi hata kama ni halali lakini havijengi, hivyo vinabomoa, vinaharibu. Na kwa kiasi kikubwa maisha yetu inakosa maendeleo ya kiroho. Yaani kule kufubaa kwa maisha ya kiroho. Sababu kubwa ni hizo vitu ambavyo ni halali lakini havijengi. Maana wakati mtu ameokoka kuna mazingira ambayo inamjenga ili aweze kuimarika, imani yake imarike, wokovu wake uimarike. Lakini kinyume chake kuna vitu ambavyo ni halali ambavyo havijengi, kuna vitu ambavyo ni halali ambavyo havifai, ambavyo tunavipea muda kuliko kujengeka sasa, kuliko kuimarika, vinatudestroy, vinatuharibu. Imani yetu inakosa ukomavu, wokovu wetu unakosa ukomavu kwa sababu kuna vitu ambavyo havijengi tumevipatia kipaumbele, tumevipatia nafasi kubwa kwenye maisha yetu. Bwana tusaidie sana. Kama vile ndugu amesema habari za kuwatch. Kuwatch ni halali. Kuwatch ni halali. Kama ni maseason za Nigeria, za Tanzania, za wapi, ni halali. Kuwatch ball ni halali, lakini havijengi. Sasa vile vitu ambavyo havijengi kwa kiasi kikubwa tumevipatia nafasi kubwa kwenye maisha. Tunavipatia muda mwingi. Tunavipa muda mwingi tafadhali. Na hivi vitu vinaharibu. Tumesema kama kitu hakijengi kinaharibu. Sasa kuna vitu vingi ambavyo tumevipatia muda mkubwa, tumevipatia nafasi kubwa kwenye maisha yetu hata kama havijengi. Sasa hivi vitu vinaharibu maisha yetu ya imani, vinafanya imani yetu na wokovu wetu kuliko kukomaa, kwa sababu tumepata wokovu wetu umezungukwa na vitu ambavyo havijengi. Sasa wokovu wetu haujengeki, imani yetu haijengeki. Bwana tusaidie sana. Imani yetu haijengeki, imani yetu bado inabaki dhaifu, inabaki legevu, na wakati mwingine imani inapotea kabisa. Mtu anaishi bila imani. Maana chukulia kama mtu anaweza kuchukua kitu kama season fulani kama za Tanzania au za Kenya au za Nigeria, una watch muda wa masaa 2, na kuna wengine wanazidisha hata masaa 2 mpaka simu inachemka. Bwana tusaidie sana. Unaona, unaochi hiyo masaa 2, masaa 3 na zaidi. Alafu ikifika usiku saa kwenda kuomba, unaomba dakika 2, unaomba dakika 3. Na hata ukiomba unaomba, lakini ile season ndio iko kwenye akili. Ile season ndio iko kwenye moyo. Hata ukiota Kuna uwezekano ukaota hiyo filamu. Na wengine hata kuomba haombi, anawatch hicho mpaka na simu na dondokea kando. Vitu ambavyo ni halali lakini havijengi. Bwana tusaidie sana. Kwa nini sasa unapatia muda mkubwa vitu ambavyo havikujengi? Vitu ambavyo havikujengi. Kwa nini unavipatia nafasi kubwa? Kwa nini tunavipatia nafasi kubwa vitu ambavyo havitujengi? Vitu ambavyo havitujengi, jamani, vinaharibu imani zetu. Kama leo unaona tuko na makanisa, tuko na Ukristo ambao unashinda kuelewa ni Ukristo aina gani. Kwa kiasi kikubwa watu wamerejea muimani na muokovu kwa sababu wamepatia nafasi kubwa vitu ambavyo haviwajengi. Na Paulo anasema vitu vyote vitendeke. Bwana asifiwe. Mambo yote yatendeke kwa kusudi la kujenga. Kitu ambacho hakina kusudi la kujenga imani yako, kitu ambacho hakina kusudi la kujenga wokovu wako, kwa nini nakipatia nafasi kubwa? Kweli wakati Paulo anazungumza mahali hapa, alikuwa anazungumza habari za kujenga mwili wa Kristo, kujenga. Wakati anazungumza habari za fundisho, habari za ushuhuda, habari za zaburi, habari za lugha, alikuwa anazungumza kuhusu kujenga kanisa, watu wakiwa kwenye ibada, vitu vyote ambavyo vitafanyika kwenye ibada vitendeke kwa kusudi la kujenga. Bwana asifiwe. Vitendeke kwa kusudi la kujenga. Lakini hata leo kwenye ibada kuna mambo mengi ambayo unaweza kuta yanaingizwa kwenye ibada ambayo hana kusudi la kujenga kabisa. Unakuta kuna mambo mengi ambayo yanaingizwa kwenye ibada ni halali, ni mambo halali, lakini unakuta yanachukua muda mrefu, lakini hayajengi. Bwana tusaidie sana. At least vitu ambavyo havijengi labda vingekuwa vinachukua muda mdogo kwenye ibada. Kama gani ambayo haijengi kwenye ibada? Bwana asifiwe. Ndiyo, karibu. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru kwa yeye mtumishi amezungumza kuhusu dance. Kuhusu dance, mambo ya kucheza. Kuna wakati mwingine unakuta watu wanachukua muda wanacheza, wala wakati mwingine kwaya inaimba nyimbo ambayo iko na sentensi mbili. Bwana tusaidie sana. Wimbo iko na sentensi mbili, lakini wanacheza dakika 15, dakika 20. Wako na wimbo wa sentensi mbili. Ile sentensi wanairudilia mara sio mara 7 tu, hata mara 10 na hiyo sentensi inarudia, inarudia, ni sentence, ni dance tu, dance tu, wanakunguta viuno hapa. Yaani naona havijengi. Bwana tusaidie sana. Bariki sana mtumishi. Havijengi. Hata kwenye ibada kuna vitu ambavyo vinatendeka, hakuna ona hamuna, havitendeke kwa kusudi la kujenga. Sasa Paulo anasema mambo yote kwenye ibada, mambo yote kwenye ibada yatendeke kwa kusudi la kujenga. Kitu ambacho kitatendeka kwenye ibada na hakina kusudi la kujenga, na tukiachilie tu kiendelee, na sisi hatutakuwa viongozi wazuri. Bwana tusaidie sana. Na wakati mwingine tukiwazuia watu kwamba hili jambo halijengi, wakati mwingine watu wanakasirika. Sasa hiyo ndio kazi tu ya kiongozi. Bwana tusaidie. Ndio kazi ya kiongozi. Maana kiongozi si kuwashinikiza tu watu wafanye kile wanataka. Lakini viongozi ni sisi, kawaida yetu ni kuwaongoza watu wafanye vitu ambavyo vinajenga. Bwana asifiwe. Asante sana, asante sana. Bwana azidi kusifiwa. Ni kweli hata wakati mwingine mhubiri anaweza kuwa yuko anahubiri, anaita story. Unakuta story ambazo hazijengi. Story ambazo hazijengi. Mimi nilisomea Ufaransa. Mimi hii koti yangu navaa nimeinunua $400. Unaona? Sasa unakuta anazungumza vitu muda mrefu, lakini vitu ambavyo havijengi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo vitu ambavyo havijengi si kwa waimbaji tu, hata kwa wahubiri. Kwanza kwa wahubiri ndio kuna mambo mengi ya ujinga ambao unakuta hayajengi kabisa. Bwana tusaidie sana.
Bwana azidi kusifiwa. Kweli tunazidi kushukuru. Kwa hiyo vitu ambavyo havijengi viko vingi. Sasa na wakati havijengi, tumesema kama kitu ambacho hakijengi, opposite yake, kinyume chake ni kuharibu, ni kuharibu. Sasa unakuta ibada iko na masaa 3 wala masaa 2, na kuna mengine maibada ambayo nasuka siku na saa 1.5. Alafu unakuta vitu ambavyo havijengi vinachukua muda mrefu kuliko vitu ambavyo vinajenga. Unakuta wakati wako wanaimba tu wanasebuka sebuka. Kuna wakati wengine unakuta watu wako naimba wanatia tu muziki, eh? Nimeona hata kwa wakati mwingine wanatia tu kama keyboard muziki tunaimba tu na watu wanaruka ruka, wanachukua kama masaa madakika kama 20 30. Yaani hakuna wimbo kwenye hiyo ngoma. Njoo kisirimba. Eh? Yaani unakuta tu ni muziki hivyo tu hivyo tu, wanachukua kama madakika mengi, hamuna neno lolote la kusifu Mungu, kusifu Mungu. Na hapo nakuta watu dhamiri za kusifu Mungu zimeshahama, wanabaki kwenye mazoezi tu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Bwana asifiwe sana. Kweli vitu visivyojenga ni vingi sana, lakini Mungu atujalie neema tuvitambue vitu visivyojenga, iwe ni kwenye ibada, iwe ni kwenye maisha yetu ya kawaida. Vitu visivyojenga tusipatie nafasi kubwa kwenye maisha yetu, maana vitu ambavyo havijengi kinyume chake vinaharibu, vinatubomoa. Kwa vitu ambavyo havijengi usivipatie nafasi kubwa, usiruhusu vitawale moyo wako, vitawale maisha yako, usiruhusu vitawale mazingira yako. Maana tukisoma hapa kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 6 mstari wa 12, Wakorintho wa kwanza 6:12 nasema, vitu vyote ni halali kwangu, bali si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Bwana asifiwe. Kuna hii verse ina mfanano na ile ambayo tumeanzia. Ina mfanano na ile ambayo tumeanzia, ile sura ya 10 mstari wake wa 23. Sasa hata hii sura ya 6 mstari wa 12 ina kamfanano. Hapa nasema vitu vyote ni halali kwangu, bali si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Kwa hivi vitu ambavyo ni halali lakini ambavyo havifai na havijengi vina uwezo. Sasa yeye Paulo anasema mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote ambacho hakijengi. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo na wewe kwenye maisha yako Mungu akujalie neema ya kutambua kitu ambacho hakifai na hakijengi, alafu usikubali kujitia chini ya uwezo wa kitu chochote, maana vile vitu vina uwezo. Unashangaa mtu unaweza acha kutoa muda wako masaa 2. Bwana tusaidie. Uoche kitu ambacho hakijengi, yani ndani mwake mna uwezo fulani ambao unakuvuta, unavuta akili yako. Unashangaa kama mimi siku nilisema kwenye ball kuna uwezo wa ajabu sana. Juu unashangaa kama msingelikuwa na uwezo mule mball, haingewezekana watu wabishane mpaka wapigane, na mnapigania timu ambazo haziwajui wala havina faida. Yani unashangaa unasema hapa kuna uchawi. Watu saidie sana. Unaona hapa kuna uwezo fulani. Unaona hapa kuna uwezo. Kwa nini mpaka watu wanavutana, mpaka watu wanapigana? Nasema hapa hii kitu kina uwezo. Sasa na wengine hata wanajua hata timu yangu imefungwa. Unaona hiyo? Yaani mtu hawezi kujua kwa sababu baba yake amekufa. Bwana tusaidie sana. Mtu hawezi kujua timu mke wake amekufa wala mtoto wake amekufa, lakini anajiua hata kwa sababu timu yake imefungwa. Unaona hiyo uwezo uko kwenye hizo vitu. Vitu ambavyo havijengi ndani mwake mna uwezo. Mna uwezo. Bwana tusaidie sana. Sasa Paulo anasema mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Kwa tunarudia mara tena, Mungu akupatie neema ya kutambua vitu ambavyo havifai na havijengi. Usikubali kuvikupotezee muda, usikubali kujiweka chini ya hizo vitu ambazo hazijengi. Mungu akubariki.